Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Wimbi la watoto kujinyonga linaendelea kuwatesa wazazi kisiwani Pemba baada ya leo tena mtoto Muhene Seif Muhene mwenye umri wa miaka 15 kujinyonga kwa kutumia waya wa pasi katika chumba cha kulala huko Mtoni, wilaya Chake Chake. Kijana huyo aliyemaliza darasa la 7 2025 skuli ya Mwera Unguja alifika kisiwani Pemba hivi karibuni kumtembelea shangazi yake maeneo ya Mtoni Chake Chake ambapo mauti yalimkuta. Kwa mujibu wa majirani wa tukio hilo, wamesema wamehuzunishwa na tukio hilo hasa kutokana na tabia aliyoonyesha ya utulivu na uchangamfu hapo awali.
Ni mtoto ambao kuwa ni mchangamfu. Kwa hiyo imeumiza kiasi fulani, na nimepata taarifa asubuhi, nilikuwa naenda kutafuta kitoweo, kufika njiani pale nikaambiwa hata kuna msiba. Sasa nilikuwa sijajua kitu gani, nikaambiwa kuna mtoto kajinyonga kwa Bikiembe, na nilipopata hiyo taarifa kusema kweli nimehuzunika sana. Sema Mwenyezi Mungu akishaandika muda kufika unafika. Na tuwe na uangalifu na watoto wetu. Hatujui alikuwa na tatizo gani, pengine alikuwa mgonjwa, japo tunasikia kama ni mgonjwa lakini hatuna uhakika. Na kwa vile mtoto kaja, bibi yake hajui kama alikuwa na matatizo hayo. Lakini pia kama muda ukifika ni lazima tu tutakwenda, na tunatakiwa wazee tuwe waangalifu.
Ana kama wasiwasi, akaja naye yeye tena, ndo ikawa anakaa naye anakwenda kazini, akirudi sasa akimwacha yeye tunamshughulikia sia.
Yeye marehemu.
Ikawa ndo tunamwangalia asubuhi katika kuamka leo, ndo tukaenda nikamchukulia mswaki akajiswaki chooni kule. Wakati wa kumaliza akaja ndani kulala. Sasa katika kulala hivi, lakini ndo mie nashughulika huko, naosha vyombo na nini, naja mbona mtoto si naona kimya kimya, nikashituka kumwangalia ndani, kumbe kashajitundika. Ehe, sina habari muda wote mimi nakosha vyombo tu. Ndo mimi ndo sikuelewa chochote, nilikuja mshtukizia tu ile pasi ndo ilikuwa ndo silaha yake ya kujifanya aitundike juu, ili mimi nimefumania pasi kashaifunga.
Ile pasi kawaida huwa imo humo chumbani.
Ndo nimefumania tu hivi baada ya kumtafuta, yani
Na baada ya kusha kuona ile hali, wewe ulichukua hatua gani?
niliona nitafute wenzangu tu.
Na
Maana ilikuwa wengine wapo wamelala hawana habari kwa kweli.
wewe uliposhtukia?
Akithibitisha kutokea kwa kifo hicho, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Abdallah Hussein Musa amesema walipokea taarifa majira ya asubuhi ambapo mwili ushafanyiwa uchunguzi na wataalamu wa afya na kukabidhiwa kwa jamaa kwa mazishi.
9 mwezi wa 11 mwaka 2025 majira ya saa 1 za asubuhi huko maeneo ya Mtoni wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, Muntasir Sefu Muhene ana umri wa miaka 15, mkazi wa Unguja, alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia waya wa pasi ya umeme ambaye alikuwa ameutundika juu ya dari chumbani kwa shangazi yake aitwaye Mwanaheri Omari Salim. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Wito wangu tu kwa wananchi au wazazi kwamba kuwa karibu na watoto wao ili kufuatilia nyendo zao. Kama kuna changamoto zozote basi waweze kuzishughulikia mapema ili matukio kama haya yasiweze kutokea.
Katika tukio hilo, mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Hatibu Yahya amewataka wazazi kujitahidi kukaa na watoto ili kutatua changamoto zao za afya.
Wetu huu wa Kusini Pemba kwenye wilaya yetu ya Chake Chake tumeweza kupokea pia taarifa ya mtoto huyu kujinyonga mwenye umri wa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii tukae nao karibu watoto wetu, tuone mabadiliko yao. Kama kuna kitu hakiendi sawa, basi tuweze kukirekebisha. Lakini chengine sasa, tuendelee kutoa elimu. Sisi serikali tutoe elimu kwa jamii, lakini na jamii kwa jamii tutoe elimu kwenye swala zima hili la malezi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.